Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi ndivyo vyakula hatari zaidi kwa mwanamke mjamzito. Chakula cha kwanza ambacho ni hatari zaidi kwa mwanamke mjamzito ni udongo, na mara nyingi watu wengi washazoea kula udongo wanapokuwa wajawazito. Udongo mara nyingi huwa uko na vitu vingi, bakteria, minyoo na kadhalika. Vitu hivyo vinaweza athiri ukuaji wa mtoto au vinaweza kusababisha mimba ikaharibika kabisa kabisa. Chakula cha pili ambacho ni vizuri sana ukajiepusha nacho ni mayai mabichi, nyama mbichi na maziwa ambayo hayajachemshwa. Vyakula hivi vitatu ambavyo nimeweza kuvitaja huwa vina hatari yake kutokana na kuwa hivi vyakula vikiwa vibichi huwa viko na aina tofauti ya bakteria. Ukija katika mayai huwa kuna bakteria anayeitwa Salmonella typhi ambayo husababisha ugonjwa unaoitwa typhoid. Ukija katika maziwa ambayo hayajachemshwa kuna bakteria ambayo inaitwa Brucella ambayo husababisha ugonjwa unaoitwa brucellosis. Ukija katika nyama mbichi kuna minyoo na kuna bakteria pia ambao wanapatikana katika nyama mbichi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mjamzito, ni vizuri sana ikiwa utakuwa unakula mayai, hakikisha yameiva vizuri. Ikiwa utakuwa unakunywa maziwa, hakikisha maziwa yamechemshwa kabisa, yamechemka vizuri. Na ikiwa wewe utakuwa unakula nyama, jitahidi kula nyama ambazo zimepikwa na usile nyama mbichi. Nadhani kuna watu watakuwa wanajiuliza ikiwa kuna watu wanakula nyama mbichi. Ni kweli kuna watu wanakula nyama mbichi. Chakula cha tatu ambacho ni vizuri ukajiepusha nacho ni ulaji wa maini, figo na viungo vya ndani vya wanyama. Na inapokuja katika swala la maini, ni vizuri sana ukazingatia kuwa maini huwa yako na vitamin A kwa wingi. Aina ya vitamin A inayopatikana kwa maini ni retinol, na vile vile yako na madini mengine ambayo yanaweza kuwa na hatari kwa mwanamke mjamzito. Kwa hivyo ikiwa utakuwa unakula maini, jitahidi usile kila siku na mara kwa mara, lakini kama unaweza kujiepusha nayo kabisa kabisa inakuwa bora zaidi ili kuweza kutunza mimba yako. Chakula cha nne ama kinywaji cha nne ambacho yafaa ujiepushe nacho ikiwa wewe ni mjamzito ni matumizi ya pombe, sigara na madawa ya kulevya. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mjamzito, ukizoea kunywa pombe itaathiri ubongo wa mtoto wako. Ukizoea kuvuta sigara itaathiri ukuaji wa mimba yako. Kwa hivyo hivyo vitu ni vizuri ukajiepusha navyo wakati wewe ni mjamzito. Chakula cha tano ambacho ni vizuri sana ukajiepusha nacho ikiwa wewe ni mjamzito ni matumizi ama unywaji wa juisi za supermarkets. Na kuhusiana na hili kuna kitu kimoja ambacho yafaa ufahamu. Juisi hizi mara nyingi hutengenezwa kutumia kemikali, na zile kemikali ndizo ambazo zinaweza kuwa na athari katika ujauzito wako. Ikiwa labda utakuwa unataka juisi, ni vizuri utengeze yako mwenyewe ama ununue zile ambazo zimetengezwa na matunda, kama ni mango, kama ni passion na kadhalika, lakini ziwe zimetengezwa na matunda, zisiwe zile za kwenye supermarket. Chakula cha sita ambacho pia ama vyakula vya sita ambavyo unaweza jiepusha navyo ikiwa ni mjamzito ambavyo ni hatari ni ulaji wa baadhi ya matunda. Kwa hivyo kuna matunda kama vile papaya, nanasi, ukizoea kula mengi kila siku mara kwa mara inaweza kuathiri mimba yako, japo inategemea na baadhi ya watu, sio kila mtu ambaye huweza kupata athari hiyo. Chakula cha saba ambacho ni vizuri ukajiepusha nacho ikiwa ni mjamzito ni ulaji wa samaki wale wakubwa wa baharini. Kwa hivyo kuna watu washazoea kula vitu kama papa na nyangumi na kadhalika. Kwa hivyo kama wewe ni mlaji wa samaki kama wale, ni vizuri ukapunguza kabisa, na hii inatokana na kuwa hawa samaki huwa wako na kemikali hatari ambazo zile kemikali huwa zinawasaidia wao kuishi katika yale maji baridi, lakini ukila wewe zinaweza kuwa na hatari katika ukuaji wa mtoto na pia zinaweza kusababisha mimba ikaharibika. Kwa hivyo ikiwa ni mjamzito, jiepushe na samaki hao. Natumahi uweza kufaidika na video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section, nitaweza kuyapitia na nitaweza kukupatia majibu sahihi. Shukran, na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.